Anaweza akajinyonga, you know. Unaona, lakini watu wakanambia Chuma, just relax, unaona. Alafu unajua kuna washauri wanakushauri sasa nini, imekuwaje au relax, fikiria nini ufanye. Mimi nikawaza nikasema, je, ni posti message huyo mtu alikuwa ananitumia na namba yake niweke pale atafutwe, au niende polisi nimshtaki, nifanyaje? Lakini nikasema sio mbaya, nikaripoti polisi. Yani ilikuwa wakati mimi namtumia hela nilimtumia kama mara nafikiri ile milioni 25 nilisema sikumtumia yote, nilimtumia kama 15 kwenye line hizo tatu, kama 15 moja tano, sababu M-Pesa huwezi kuzidisha milioni 5. Nikamtumia, nikamtumia, nikamtumia. Nilipomtumia nashangaa mpaka ananiambia, tuma mpaka ueneze sijui, akipokea hizi anabadilika. Tuma mpaka ueneze milioni 40. Mimi mwenyewe nikakasirika, nikamwambia hiyo hela sina. Akakata. Muda kidogo mimi nasikia watu wananipigia, oh, tumekuona kwa Mange. Nikajiuliza, who is this Mange? Mange Kimambi ni nani? Nikajiuliza, oh, Mange Kimambi ni nini? Sijui. Wakanambia mambo mengi, Mtanzania anaishi Marekani nini. Nikamwambia sasa kwa nini adhalilishe watu namna hivi? Unaona? Akasema Mange, oh, huyo Mange nini ameshindikana. Nikasema hamna. Nikasema kwa sababu hapo, yani baada mimi kuona ile video imevuja, yule mtu mimi alinipata namba yake ya WhatsApp, tukachat kwanza WhatsApp, tukapigiania nini na nini, unaona? Yani kitu kama hicho. Na kuna muda hata mimi nilimpigia video call ili nimwambie bana na kutumia hela lakini nikupigie video call hata nikuone, nione kama wewe sio mtu mbaya au nini. Akapokea video call. Sasa mimi nikawahi nikampiga screenshot. Unaona? Ina maana huyo ni ushahidi, unaona? Ni proof evidence ambazo mimi hata sehemu yoyote naweza nikaonyeshe bana, unaona hivi na hivi hivi na hivi. Unaona? Na baadaye nitaposti hizo kila kitu mtaona. Baadaye nitaweka kwenye posti ili hata mtu ambaye hayupo live, hayuko anafuatilia, ili na yeye baadaye aweze kuona. Lakini jamani, tuwe kama unajua wanakwambia kwenye chini ya jua anything can happen to you. Na Waswahili wanasema usimcheke mtu ambaye kaliwa na mamba kabla na wewe haujavuka mto, kwa sababu ni kama vile huwezi kumcheka mtu ambaye amekufa au hata kama alikuwa adui yako eti, kwa sababu na unajua unaweza kufa. Hakuna mtu ambaye hafanyagi mapenzi, sawa? Na you never know, wewe unaweza kuwa unafanya mapenzi, labda mtu akaja kuchungulia dirishani, mfano akarekodi, akaenda kuvujisha, mfano. Unaona wangapi wanavujishwaga bila kujua nini na nini. Kwa sababu kitu nachoamini, hakuna mtu anaweza kupenda kujivujisha na sura yake. Mfano Gigy Money hawezi kujivujisha, hawezi kupenda, na Amber Lulu hawezi. Wale kwanza watoto wapole, maskini ya Mungu, hawana shida, unaona. Sasa tuache na hivyo, ina maana sote tumedhalilika, sio wale tu. Anyway, nimekatikiza neno. Mimi nilikuwa nasema kuhusu Mange Kimambi, unaona. Mange Kimambi hajashindikana, hajashindikana. Sema labda kuna watu ambao hawajaamua kumfungulia mashtaka, kumfungulia kesi. Kwa sababu gani? Kuwa Marekani, kuwa Ulaya, that's nothing. Unaona? Yaani hiyo haijalishi nini, ukiwa sehemu pote kuna Interpol, kuna FBI, kuna CIA, yani kuna mtu akifanya uhalifu, na unajua ule ni zaidi ya uhalifu. Hivi niwaulize, Mange Kimambi anamzidi cheo nani au akina Ronaldinho, mbona walifungwaga? Anamzidi cheo R. Kelly. R. Kelly ni msanii wa dunia, kila mtu anamjua, mbona yupo jela? Yupo jela tena kwa kesi ya miaka ya zamani sana, unanielewa? Ina maana kiufupi, Mange Kimambi akipata mtu vizuri wa kumfungulia mashtaka Marekani, lile kosa dunia nzima hakuna sehemu ambapo wanaruhusu eti umdhalilishe mtu. Ile ni sex tape. Ile ni sex tape. Hata wacheza mpira unasikiaga huwa wanafungwa, wacheza mpira, unaelewa, huwa wanafungwa, huenda labda wamevujisha au wamemtishia mwanamke, wewe nitakuvujisha nini na nini. Hata kimaneno unajua ukimtishia mtu nitakuvujisha. Ile ni kosa kubwa. Sasa yani kwa sababu mimi niliulizia Mange Kimambi, nauliza huyu Mange Kimambi sasa ni nani? Tena mbona mimi simjui, sina bifu nayo. Kaniambia oh, sijui Mange pale yeye anatafuta hela kuingia kwenye app yake unalipia. Nikasema sasa Kutafuta hela, kwa nini yeye asicheze X mwenyewe? Kwani yeye hana viungo, hana nini viungo vya mwili, labda aende na yeye labda, kwa sababu ukitafuta hela kwa njia hiyo angefungua site ya kucheza video hizo, yeye ndo akawa ana act, lakini sio kusema angekuwa anachukua za wengine na wadhalilisha. Ile ndo maana kiufupi, yule akifuatiliwa yule anaweza Mange Kimambi akaadhibiwa kwa sababu anyway, tuachane na Mange kwanza, turudi upande wangu. Mimi kivyangu leo nimefanya hii live ili nijitetee. Najua kuna wengine hawaelewi, lakini kabla hujaelewa jiulize, je, Chuma huyu mwanaume ingekuwa ni yeye amevujisha au ingekuwa ni yeye amemtumia mtu ufanye hivi, angeweka na sura yake? Na afu jiulize, Chuma hana wazazi? Hivi kama mama yangu mzazi akiona hivyo inakuwaje?